Tulia basi. Wewe vipi? Nita tulia, tulia, tulia.
Ni wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka. Ah, oh, ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ah, oh, ubaya ubwela, oh, oh, ubaya ubwela, ah, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, ubwela umeutaka. Oh, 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 ah.
Tulia bwana. Ah, tulia basi. Wewe vipi? Nita tulia, tulia, tulia. Ah. Nini? Hebu tulia kwanza. Huu ni mji wa watu, umeelewa? Mji wa watu. Kwa hiyo inabidi uache watu na mambo yao. Umeelewa?
Niende kule kwa watu.
Atondoke. Ah ah, wale waache na shughuli zao, wana shughuli zao, huu mji wa watu, waache watu na mambo yao, umeelewa? Atondoke.
Subiri kidogo.
Tulia bwana, wewe. Ah, hebu acha ujinga basi. Ah.
Oh, unajua je zumba unazingua. Mimi napenda mwenzao kuangalia umbea kama vile tukajua nini kinaendelea pale.
Sikia.
Anapiga ngumi yule.
Hebu nisikilize. Nisikilize. Huku sio kijijini, umeelewa? Huku sio kijijini, huku ni mjini, kila mtu ana mambo yake. Hebu tuondoke.
Alama nini?
Mambo yake, tuondoke.
Ni wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka. Ah, oh, ubaya ubwela,
Habari yako?
Salama.
ubaya ubwela,
Karibu. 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 Karibu.
Unasemaje?
Karibu, njoo ule.
Ah, afu huo ubwabwa huo.
Eh, alafu una nazi.
Dadaga.
Eh.
Ah, alafu umeniambiaje?
Mimi mstaarabu, njoo ule.
Ah, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Njoo ule, mimi mstaarabu.
Unasema?
Mimi mstaarabu, njoo ule.
Ah, mimi sikusikii vizuri, sisikii vizuri.
Ah, kumbe wewe kiziwi. Njoo ule, mimi mstaarabu.
Ah, we Mwarabu.
Mstaarabu.
Mstaarabu.
Eh.
Ah, ni mtu wa maana. Mimi nilijua Mwarabu, maana Mwarabu kila vya kwake na achelewe kuomba kishima utamu.
Eh. Ah, sina
Kama we mstaarabu basi mtu wa maana. Au niletee michezo ya pididi.
sina. Mimi mstaarabu.
Ah, hapo mwenzako mimi toka asubuhi sijala, yani natembea na njaa. Yule baba ananizurulisha.
Kula achana nayo.
Eh?
Kula shibe.
Sasa wewe ni mtu wa maana kabisa wewe, yani wewe.
Acha.
Eh?
Acha, hebu acha.
Ah, we baba wewe, kwa na roho ya huruma wewe baba wewe. Mimi sijala toka asubuhi, mimi nazunguka kwenye magari tu. Nimekunywa juisi tu sijala bala. Ah.
Wewe. Wewe. Huku ni mjini. Huu mji ni wa watu. Kwa chunga tamaa zako utauponza ujue.
Nini majini? Sasa majini kwenye ubwabwa wapi na wapi?
Huu ni mji wa watu, utauponza hata tamaa zako. Hebu acha hapo. Acha.
Ah, wewe kuweza sasa kuacha ubwabwa na dagaa kweli wewe kuweza mbona hivyo?
Acha bwana. Acha.
Ah, baba roho mbaya. Hata hiki kidogo dogo.
Ndugu yangu, niwie radhi mimi, nisamehe sana ndugu yangu. Ah, inuka toke. Twende.
Sema lango wewe mstaarabu sana.
Inuka bwana.
ubaya ubwela, ubaya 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 ubwela. Ni wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka. Ah, oh, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela,
Hebu tulia. Wandema.
Huyu ni mgeni wangu na tutakuwa naye hapa siku zote hizi.
Nini?
Karibu.
Eh?
Karibu.
Hi. Yaani mimi nimekuja leo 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 nimeharibu tena, nimeharibu nini tena?
Hujamuelewa. Amekwambia karibu, anakukaribisha yani.
Ah, kumbe karibu. Alafu vipi umeelewa hiyo shedo yake? Mbona ana mdomo kama kunguru?
We, hebu nyamaza, tulia basi.
Ah, binamu hajasikia huyu nimekunong'oneza.
Wandema. No, naomba kidogo umvumilie kwa sababu ana matatizo kidogo ya kusikia.
Mimi nasikia tu vizuri, sina shida. Ndio hivyo hivyo, nasikia vizuri, sina shida.
Nisikize sasa. Huyu ni mpangaji mwenzangu.
Mpangaji mwenzako.
Mpangaji mwenzangu tunakaa wote kwenye hii nyumba.
Ah, mnakaa wote.
Ehe.
Sasa wewe una demu, yani inakuwaje? Ah, basi ndio atakuwa huyu. Binamu wewe naoma mama kama huyu. Bonge la mama.
Nisikilize.
Ah,
Huyu naye ni mpangaji mwenzangu.
Mpangaji.
Kama alivyokuwa huyu na huyu ni mpangaji mwenzangu pia.
Ah, huyu naye mpangaji mwenzi hiyo.
Ehe.
Mmepanga wote.
Anaitwa tumepanga wote, anaitwa Abigaili.
Abigaili. Abigaili.
Anaitwa Abigaili.
Sasa kwa nini wewe una demu sasa? Ah, basi kibudu chako hiki hapa nikiona.
Habari zenu?
Salama.
Salama. Ah, kibudu cha binamu iko.
Huyu naye ni mpangaji mwenzangu.
Nani?
Mpangaji mwenzangu pia kama alivyokuwa huyu na huyu pia, na huyu ni mpangaji mwenzangu.
Ah, huyu naye mpangaji mwenzi hiyo. Sasa wewe una demu kwa nini? Ah.
Asiwa.
Be.
Huyu ndio ndugu yangu. Kwa tutakuwa naye hapa.
Haya, hamna shida. Karibu.
Sasa
Karibu.
Nini tena? Nimeharibu.
amekwambia karibu.
Ah, karibu. Asante.
Ehe.
Hi,
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, ubaya wo, ubaya
Habari.
Salama.
Salama.
Samani, Siwa nimemkuta? Siwa nimemkuta?
Yaani kwa hapa yule dada kumbe kakimbia, amemkimbia huyu. Yaani anakikimbiaje kaka bwana mdogo? Mimi nilijua vitu vimewaka kama kwetu kule South Africa. Ukisikia mbio mbio ni vita, vita.
Wewe, babu. Hebu asikilize kwanza.
Nini?
Una uhakika gani kama huyo mwanamke amemkimbia huyu jamaa?
Kajambia wapi?
Una ushahidi gani kwamba kama huyo mwanamke amemkimbia huyu?
Ah, kukimbia. Sasa kumbe kakimbia nini?
Kaka, si wametoka.
Yaani katika shilingi 10,000 analipa 500 ya chupi, na ni deni ambalo namdai muda mrefu sana. Alikopa chupi kutoka kwangu, nikamkopesha, lakini mpaka sasa hajanilipa. Hivi kweli jamani, hata kama ni wewe kakaangu, unaweza ukakubali hicho kitu kama hicho?
Nini? Mimi mbona hapa nasikia mambo ya chupa chupa. He, kwa yule dada kumbe kakimbia, kukimbia kote anataka ngoe meno kisa chupa. Ah, mimi chupa nayo namlipia chupa. Asikimbie siku nyingine. Mtu anataka angushe miguu yake hapa kisa chupa. Hai hapa mimi nimekunywa juisi huko kwenye gari nikaona ni hifadhi. Kumbe huko mjini chupa dili. Ah, kamata.
Hapana, sio chupa. Chupi, namdai chupi.
Nini?
Chupi.
Bwana wewe unaongea taratibu, mimi sikusikii. Ongea kwa nguvu bwana wewe, mimi sikusikii vizuri.
Sio chupa, chupi, namdai hela ya chupi, nilimkopesha chupi, namdai chupi.
Ah, chupi. Kwa hiyo dada kumbe kakimbia kakopa chupi. Toba. Yaani chupi tu anakopa chupi. Subiri, kakopa chupi. Kwa nini unakopa chupi?
Basi, em tulia kwanza, em tulia basi. Em tulia bwana. Mambo ya watu hayakuhusu. Umefika hapa, kaa kimya, tulia. Sikia ndugu yangu. Huyo Siwa hayupo hapa. Akirudi tutampa taarifa zako.
Sawa. Basi akija naomba mumfikishie salamu zangu.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Hata mimi ningejisikia vibaya mtu anakopaje chupi anakimbia. Chupi tu anakimbia vile. Ah. Aibu hii. Na wewe kwa nini mwenzako kakopa chupi kumwambia yule mua amwambie alipe chupi ya watu?
Wewe. Utanikera. Yaani sasa hivi utaniudhi. Umeelewa? Yaani wewe ndio kwanza umefika leo, umeingia leo tu. Yaani ushaanza shida kelele kibao. Hebu ingia ndani bwana huko.
Lakini wewe mwenyewe Haya mambo ya aibu haya, mtu anakopaje chupi bwana?
Nenda ndani bwana.
Aibu gani?
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ayo ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela. Mi wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka. Ah, oh, ubaya ubwela.
Karibu kula.
Eh?
Karibu kula.
Nije kula.
Karibu chakula.
Ah, mimi leo naona aibu, leo naona aibu, leo naona aibu leo.
Hamna kula bwana.
Leo mimi na aibu ila nakuja hivyo hivyo.
Ustaarabu nawa.
Nini?
Nawa.
Ah, maji ya kunawa. Sisi kule kwetu hamna kunawa, yani unaweza ukatoka chooni afu umenawa unyama tu, yani unakula. Nyinyi hapa paka mnawe nawe.
Hujui kujishikilia wewe baba. Yaani hutaniwi.
Ah.
Wewe kukaribisha tu kidogo nakuja. Mwenzangu, hizo mboga taratibu mwenzangu. Maisha yenyewe budget haya.
Eh?
Nakwambia vikula.
Haya.
Mboga taratibu sasa hapo mwenzangu.
Vimguu vimedabuka hivyo, vimguu vina pilipili vitamu.
Mwenzangu mwenyewe nimenoka bajeti yangu hapo. Mwenzangu sasa taratibu hapo.
Cheki kidole kilivyokaa hivi. Yaani hivi. Kidole hili.
Yaani siku nyingine naomba ukiwa nakula naomba pita kushoto.
Mitamu hiyo. Acha.
Eh?
Acha bwana.
Subiri kwanza, mimi kanikaribisha mwenyewe huyu, mimi sijamwambia, kaniambia njoo ule. Kaniambia njoo ule, mimi sikuja mwenyewe, kanilazimisha huyu mwenyewe kanilazimisha.
Mwache bwana ale. Maana huyo ndugu yako mroho kama nini? Hajui kujishikilia huyo.
Hivyo hivyo mimi.
Hajui kama maisha ya mjini ni budget.
Umemsikia mwenyewe kasema kabisa hivyo hivyo, ndio.
Ah, inuka.
Lakini mwache.
Inuka bwana, inuka, inuka. Inuka. Nitakupiga, inuka.
Haya. Dada mstaarabu nakuja.
Sasa mpenzi wangu,
Niambie kipenzi changu.
acha mimi nikuache, ila nitakapopata muda nadhani nitarudi tena, kwa sababu sio kwa nilivyopata leo humu ndani.
Basi sawa, ila siku zingine ukitaka kuja inabidi unipe taarifa.
Nikupe taarifa, nije kwa mpenzi wangu na bado nikupe taarifa.
Usifikiria vibaya mpenzi wangu. Si unajua mimi mara nyingi nakuaga sipo, nakuwa kazini. Unaweza ukaja ukanikosa, kwa hiyo inabidi unanipa taarifa mapema.
Sasa kwa nini sina zangani kaja na nikakusubiria?
Hapana, sio hivyo tatizo. Huwa nachelewa sana kutoka kazini, unaweza ukaja ukanikosa.
Sikuta kuna kiboya kinakudanganya danganya hapa.
Hapana, sina mwingine zaidi yako, nakupenda peke yako.
Sawa, ila macho yangu bado yanakutazama.
Sikiza Sengo. Yaani sitaki unitie aibu. Yaani sitaki unifedheheshe.
Nini nikutie?
Naomba hivi. Tabia yako inanitia aibu.
Ah, mimi nilisikia vibaya, kumbe nakutia aibu. Sasa mimi nimekutia aibu kwenye engo gani hapo nimekutia aibu? Yule dada mwenyewe kaniita. Mimi nimetoka nje kanishobokea tu mwenyewe. Kaniambia we kaka mstaarabu, njoo ule. Na mimi sasa nina njaa, nikakaa chini nikaanza kula. Ila wewe naye ndio ukaja ukanitoa. Lakini yeye mwenyewe kanikaribisha kwa roho safi kabisa.
Umesikia kile alichokizungumza?
Nimemsikia, sikasema kanikaribisha, wewe ndio umeninyanyua tu kiroho mbaya yako. Pale mimi nimemsikia, nimemkaribisha huyo, umeamua kuninyanyua au kaongea nini kibaya?
Ameniambia hivi. Nikwambie ujishikilie.
Mimi
Ujishikilie. Uache tamaa.
nijishikilie niache tamaa.
Ehe.
Mimi.
Ndio. Yaani wewe kidogo tu yani kidogo tu mtu akakwambia njoo ule, umeshakwenda yani. Ukae ufikirie wazi yani. Yaani hujui kama kile mtu ni chakula chake amejiwekea bajeti ya kwake yeye mwenyewe. Lakini wewe kidogo tu njoo ule, njoo karibu, umeenda. Unajua huku ni mjini. Mjini tofauti na kwenu unajua kijijini huko. Huku mjini kila mtu anakula kwa jasho lake. Yaani nguvu yake ndiyo chakula chake. Sasa wewe mtu unataka kuenda ukale nguvu ya mwenzio. Mjini huku utakuja kuuponza ndugu yangu. Hiyo tabia yako hiyo. Mjini utauponza.
Kuuponza, yani mtu akiniambia nini nifanye nini sijakuelewa hapo. Nimesikia kuuponza.
Nakwambia hivi, huku mjini hiyo tabia yako ya kula kula tu, yani hiyo tabia yako ya kidogo tu umekwenda kula, utakuja kuuponza. Huku mjini watu wengine hawapendi, wanakunja hivi. Mtu anakwambia njoo ule, lakini rohoni kwake hataki. Mtu akikukaribisha, yani wewe unataka kusema kwamba asante, ninashukuru, lakini
Yaani mtu akinikaribisha niseme asante na shukuru.
ehe.
Sasa hapo inategemea na aina ya chakula. Kama mtu anakukaribisha ugali wa muhogo unasema nimeshiba. Ila ubwabwa, nitakaza, nitaona. Tutaona hapo itakuwaje kwenye ubwabwa. Ehe, endelea.
Sasa nisikilize. Sasa hivi ukihisi njaa, niambie nikupe pesa uende kula.
Nini? Yaani wewe kuna mimi nikijihisi kuzaa, nazaa vipi mimi mtoto wa kiume nazaaje? Hayo mambo yako mimi sipendi sasa dharau. Mimi nazaa vipi mimi nazaa nini sasa?
Wewe umeninukuu vibaya. Nimekwambia hivi, ukihisi njaa niambie nikupe pesa uende kula. Umeelewa?
Ah, kumbe nikihisi njaa. Mimi nimesikia eti ukijisikia kuzaa. Ah, sawa, kama nikihisi njaa nitakwambia. Unanipa hela nakula, si ndio?
Eh.
Ah, hilo limeisha hiyo ngoyo nimekuelewa. Siri kwa watu.
Tumeelewana hapo, si ndio?
Kufanyaje?
Hapo tumeelewana.
Hapo kwenye ngo hiyo tumeelewana, hapo tumeelewana.
Alafu kingine, leo sitolala hapa leo.
Leo?
Yaani leo sitolala hapa.
Ah, leo ulali hapa.
Ehe. Naenda kwa demu wangu huku juu.
Unaenda kulala?
Kwa demu wangu, demu wangu.
Ah, unaenda kwa kibudu chako. Sasa katika lengo hiyo ndo la sasa kama unaenda kwa kibudu, twende wote na mimi nikafanye nikapige chabo.
Kapige chabo?
Sasa wewe si unaenda kushenyenta, kipindi unashenyenta na mimi nakula zangu kozi, nakula zangu chabo.
Hivyo una akili kweli wewe?
Unasema?
Una akili timamu?
Kwenye kupiga chabo mimi akili zangu zimekaa vizuri. Yaani napiga chabo mwenyewe utanionea gele. Nalinyoosha jicho. Kitu hivi. Mimi niko vizuri kwenye mambo hayo. Ah, mimi niko vizuri sana, niko vizuri.
Yaani kama hii tabia yako hujaiacha. Hii tabia yako kama hujaiacha, huku mjini utapigwa, utauawa.
Kufanyaje?
Yaani kama tabia yako hii ya huko kijijini kwenu huko, hiyo tabia yako ya umbea, ya kupiga chabo madishani kwa watu, huku ni mjini. Utashikwa, utapigwa, utakuja kufa.
Ah, watu wa mjini mnalomba. Yaani mtu kula chabo tu unamuua mwenzio kisa chabo. Ah, mnalomba haya kweli. Bora kule kwetu kuna wanga. Ukifanya mambo yao wanga wanakuchukua mara kulaze nje, mara kuburuze buruze, lakini huko nyinyi mnaua watu. Utanishinda.
Mimi sina maneno mengine ya kuzungumza hapa. Nadhani mimi na hapo tumeelewana.
Kufanyaje?
Mimi naye tumeelewana hapo.
Ah, hapa nimekuelewa baba, limeisha hiyo. We baba. Hii sabuni yako hii.
Yeye ya kwangu.
Ndio imeisha hivi sabuni. Ah, wewe noma mwanangu, wewe noma. Mimi mwenyewe napendaga mambo haya. Hata na mimi baadaye niruke nayo. Hawa mambo mwenyewe naelewaga. Wewe noma. Sabuni inaisha hivi hivi inakuwaga nene ile. Ah, wewe noma sana.
Sengo. Sengo. Amka. Amka bana. Amka, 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 amka. Yaani unalala usiku kucha, unaacha mlango namna hii.
Eh?
Unalala usiku kucha, unaacha mlango wazi namna hii.
Nini wazi nini?
Unalala, unaacha mlango wazi namna hii kwa nini?
Ah, mlango wazi. Mimi nimesahau nikajua kama nyumbani kwangu. Unajua nyumbani kwangu mimi ukilala ukiacha mlango wazi fresh tu nyama. Hamna mtu nini, yani fresh. Kwa hiyo nimejisahau nikajua niko nyumbani.
Sasa kimfano yani ndo wangeingia wezi yani, wangeiba vitu humu ndani.
Nini?
Wangeingia wezi wangeiba.
Wezi umefanyaje?
Wangeingia wezi ndani humu wangeiba vitu.
Wangeingia sasa wanaibaje? Mimi nipo na wewe, wanaibaje sasa? Yaani hao uwezo wangeingia tu mimi ningeamka. Ningeamka wangeingia.
Yaani aliyo tu mimi nimeingia tu hapa, nimeingia nimekaa chini mpaka ninakuamsha wewe. Hujashtuka wala hujajigeuza. Wangeingia wezi wewe ungeona vipi?
Nini umeingia umechemsha? Umechemsha nini?
Yaani kwamba hivi wewe unasema kwamba wangeingia wezi ungewaona. Aliyakuwa mimi tu hapa nimeingia mpaka ninakaa hapa, ninakuamsha wewe. Hujashtuka wala hujageuka.
Yaani mimi pua zangu zina sense nikipia. Najua huyu mgeni, huyu ndugu yangu ndo maana nimelala nikajua wewe unaingia.
Alafu usiku hujaoga wewe.
Kumanyaje?
Usiku hujaoga.
Kuoka.
Usiku hujaoga.
Sijaoga.
Manake hizi nguo toka jana nimekuacha na umevaa hizi hizi, na leo tena nakukuta tena umevaa nguo hizo hizo.
Mimi juzi si nimeoga kipindi nakuja huku mjini nimeoga. Sasa hapa bado kama siku 3 au 4. Yaani mimi nikioga siku moja nakula siku 4, yani nakopa. Siku 4 nakopa, siku 4, siku 5, siku 2 4 nakopa. Kwa siku bado.
Na hii sabuni hapa imeenda wapi? Hii sabuni hapa imeenda wapi?
Nini?
Sabuni hapa niliacha jana imeenda wapi?
Sabuni. Sabuni nilitumia jana, nimetumia. Alafu sijui hata nimeweka wapi nilitumia. Sijui hata iko wapi nilitumia.
Wewe unasema kwamba jana hujaoga. Hiyo sabuni umeitumia vipi sasa?
Kufanyaje?
Unasema kwamba jana hujafanikiwa kuoga. Sabuni imetumika tumikaje?
Wewe naye. Sasa wewe na hujui. Bwana wewe.
Alafu sitaki hiyo michezo yako.
Sasa wewe baba na wewe kila kitu wewe utaki, kila kitu wewe utaki, mimi nifanye nini? Mjini nimekutanishinda. Yaani kwa namna hiyo, mjini nimekutanishinda. Wewe kila kitu wewe utaki.
Sasa fanya hapo utoke hapo ukachote maji, uoge na ubadilishe hizo nguo. Umenielewa?
Jamani. Haya, nimekuelewa.
Umenisikia?
Yesu ameniambia niende nikachukue chai ninywe. Nimekuelewa hapo, nikanunue vitafunio. Hata hapo ndo nimekuelewa mimi.
Sijakwambia kwamba uchukue vitafunio ukanywe chai. Nimekwambia kwamba ukachote maji, ukachote maji, ubadilishe nguo hizi. Umeelewa sijui?
Mambo ya kuoga tena. Yaani wewe kama kuoga lazima kuliko kula bwanangu. Kula lazima, kuoga hiari. Mambo gani hayo sasa? Nimekuelewa. Sasa hizi.
Salama.
Hata ukiitikia na kusikia.
Kwani asikii?
Tayari.
Haya, mimi nataka niende chooni.
Ah, sawa.
Sijui kuna maji.
Maji yapo, tunaweka maji. Tunajua tena wageni. Wageni hapa hawaishi.
Sawa. Basi sawa. Uniangalizie hivi vizaga vyangu.
Sawa, mimi nipo. Mama, mikono inanuka kama nimeshika mavi ya mtoto. Eti ni mwanamke wewe na mwanaume wake. Nywele zinanuka. Sijui hajaosha miaka miwili. We, ungezisikia hapa.
Na ule urembo wake sasa.
Nikikunusisha unazimia. Maana ndio hivyo tunavumilia kwa sababu mimi kama daktari wa vidonda.
Sio kuninusisha. Yaani umekaa naye tu hapo ile kufunua tu zile nywele. Mimi harufu yote imenifikia. Sasa kama hawezi kuzitunza hizo rasta, unazifuga za nini? Nywele zinanuka. Wewe naye una moyo. Mimi kazi ya ususi, mimi nataka hata siitaki.
Hapa nikaosha na sabuni. Vipi?
Safi. Asante, mimi naona nichukue vitu vyangu niondoke.
Sawa.
Vipi lakini nimependeza?
Umependeza ndugu yangu, unajitahidi kuosha nywele.
Eti kweli?
Yaani umependeza hatari.
Basi sawa, asante.
Haya, poa, karibu.
Haya.
Yaani umependeza leo.
Eti
Yaani umependeza hatari.
Haya.
Mi wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka.
Basi bana, najiona keki. Kumbe half keki.
Sio kwa minywele hiyo inavonuka.
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, mama ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ayo ubaya
We dada, yeye subiri nikwambie kitu. Yaani wewe ulipotoka pale tu kuna mambo yameendelea, mimi sijayapenda kabisa yani.
Vitu gani?
Nini?
Vitu gani?
Yaani unasemaje? Mimi mwenzio sisikii vizuri ujue.
Vitu gani?
Ah, vitu gani? Yaani wewe walivyomaliza yule kukusuka yule alokaa kwenye kiti pale, mwenye kome yule kama gari la mbaula, na yule mwenzake yule mwenye macho madogo kama ngedele anauma UTI yule. Ulivyonyanyuka wameanza kukusema eti kwamba nywele zako zinanuka. Yaani alivyonyanyuka mimi sisikii, lakini nimemuelewa yule wa kwenye kiti kafanya hivi. Akasema nywele zako zinanuka, yani wewe uoshi nywele.
Mimi.
Wewe nywele zako hizi uoshi maskini, sijui uoshi kweli. Ah, maskini wamekuonea.
Kwani unavyoziona kwani wewe ni chafu au ni safi?
Nini?
Unavyoziona hivi zinanuka?
Ah, ziko vizuri. Sasa wale wameamua tu kukusema.
Sasa asante kwa taarifa.
Nini tena FIFA umefanya nini hapa FIFA? Mimi nimekuletea taarifa unaniambia mambo ya FIFA.
Nakwambia hivi, asante kwa taarifa.
Asante.
Kwa taarifa.
Ah, asante kwa taarifa sawa. Ukiwa kama msamaria mwema wewe nenda achana na hao wale wagomvi, waache.
Subiri mimi niwafate.
Ufanyaje?
Niwafate.
Uwafate wale? Ah, usiende sasa, ukienda mimi utaniharibia, nitaonekana mimi mbea.
Subiri niwafate ili nikakomeshe umbea.
Hapo ndo taaribu utaniharibia mimi sasa, wewe usi uende kwako.
Wewe si umenifikishia taarifa?
Nimekufikishia nani naye kafa tena?
Taarifa si umezifikisha?
Ah, nimesikia mtu kafa. Nimekuletea taarifa.
Sasa subiri mimi niwafate.
Lakini sasa usinitaje.
Mimi naenda sikutaji.
Ah, wewe unasemaje?
Naenda kule sikutaji.
Ah, nimekwambia unitaji mimi? Hapo ndio umeongea sasa, hapo nimekuelewa. Kama unitaji fresh.
Basi subiri niende.
Haya. Kawachambe.
Sikutaji.
Zingatia engo kwenye kunitaja hapo.
Mi wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka.
Sasa hapa ngoja nikashuhudie ngumi huku.
Haya shoga yangu. Oh, karibu, umekuja tena. Mnanikaribisha kiunafiki. Yaani ndugu zangu nyie ni wanafiki. Yaani hata mpendezi.
Aya, tumefanya nini sisi?
Hamjui mlichokifanya? Yaani mimi kutoa tu hatua hapo hata mbali sijafika mnanisema.
Ah, dada, mimi nimewasema sana. Ah, nikisema wateja nitakula wapi?
Kwa hamjui mlichokisema sio?
Ah, wewe, mimi na tumesema mtu hapa.
Ah, wamuuliza panya mwenzio maana nyote si mnaruka usiku humo kwenye nani kwenye madari ya watu. Kazi yenu kula nguo, mkitoka hapo mnakula na watu.
Si hata tuja kusema dada yangu.
Tena wewe kaa kimya. Wewe ni mnafiki kama nini wewe? Yaani wewe ni shoga upepo wewe. Wewe na huyo wote naona kama panya tu. Kama wewe. Wewe unatumia kazi ya kusuka. Kazi hiyo hiyo unaiharibu, unakaa unasema wateja wako. Wewe unafikiri utapataje hela hapa mjini? Panga ulipie na hela kusuka. Huna bwana hapa mjini. Labda sasa usaidiwe kudanga. Unanitizama.
Shoga yangu, usisikie maneno ya majirani.
Nimekuja tu hapa kukupa tu riski.
Yaani ule muda wote baada ya piga ngumi anasema sema tu. Ah. Ndio tabu tena kwa hapa umbea watu wastaarabu. Yaani mdada mstaarabu kweli. Mimi nilijua pale akifika anampa mtu kichwa. Kata konzi. Tena yule mwenye komwe yule. Komwe kama gari ya mbaula yule, yani mpiga hata konzi. Ah. Mambo gani hayo, ujinga huu, unauza umbea kwa watu ambao hata akili hawana, wastaarabu. Ah. Choo mbaya, choo gani?
Ndio hivyo nimemaliza.
Sasa ila mchezo
Ipi hiyo? Kama unaweza lipa wewe fundi wa umbea mjini.
Kimeumana, hata kusuka sina, maana nishakosa mteja mimi sasa.